Ujambo msikilizaji, ni imani yangu Jumatatu yako imekuwa ni njema sana. Karibu katika habari za kimataifa, na miongoni mwa habari tulizonazo tuanzie huko Umoja wa Afrika. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat amesema anafuatilia mambo yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukosoa jaribio la kupindua serikali lililotokea hapo jana. Faki Mahamat amelaani vikali kitendo hicho na kukaribisha tangazo la kudhibitiwa kwa jaribio hilo lililotolewa na waziri wa ulinzi wa masuala ya vikosi vya usalama. Katika taarifa yake, Mahamat amesema ameshukuru kwamba maofisa wote wa taasisi za serikali wako salama, huku akisema anakosoa matumizi yoyote ya nguvu ya kubadilisha utaratibu wa kikatiba katika nchi yoyote ile ya Kiafrika. Jeshi la Kongo limesema siku ya Jumapili kwamba limefanikiwa kuvunja jaribio la kupindua serikali karibu na ofisi ya Rais Felix Tshisekedi mjini Kinshasa lililowahusisha wageni wa pamoja na Wakongomani. Risasi zilisikika karibu na jengo hilo lililo na ofisi za rais wakati wa jaribio hilo. Na mamia ya watu wameandamana mjini Tunisia siku ya Jumapili kumuunga mkono Rais Kais Saied, huku kukiwa na ukosoaji mkubwa ndani na nje ya nchi baada ya wimbi la kukamatwa kwa waandishi wa habari, wanaharakati na mawakili. Mamia ya watu waliandamana mjini Tunisia siku ya Jumapili kumuunga mkono rais huyo. Umoja wa Ulaya, Ufaransa na kamishina mkuu wa Umoja wa Mataifa na haki za binadamu wameeleza wasiwasi wao kutokana na kukamatwa kwa watu hao katika msako uliofanywa na polisi kwenye makao makuu ya chama cha wanasheria mwezi huu, ambapo mawakili wawili wanamkosoa rais walitiwa ndani. Polisi mwezi huu iliwakamata watu 10 wakiwemo waandishi wa habari, wanasheria na maofisa wa kisheria wa kiraia katika kile kilichoelezwa kuwa Amnesty International na Human Rights Watch kuwa msako mkali sana ambao ulitaka Tunisia kuheshimu uhuru wa kujieleza na uhuru wa kiraia. Wiki iliyopita mawakili waligoma wakisema mmoja wa mawakili wawili waliokamatwa katika uvamizi uliofanywa katika chama cha wanasheria aliteswa, madai ambayo yamekanushwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Tehran. Rais wa Irani Ibrahim Raisi amefariki dunia pamoja na waziri wake wa mambo ya kigeni Hossein Amirabdollahian baada ya helikopta aliyokuwa akisafiria kupata ajali kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Kifo cha rais kimetangazwa na televisheni ya taifa Iran baada ya juhudi za kufika eneo la tukio lililochukua saa kadhaa kutokana na hali mbaya ya hewa. Kiongozi huyo wa Irani, waziri wake wa mambo ya nje Hussein, gavana wa mkoa wa Azerbaijan mashariki uliopakana na Iran na maofisa wengine wamefariki katika ajali hiyo ya helikopta iliyotokea Jumapili. Msafara huo ulikuwa ukielekea katika mji wa Tabriz kaskazini magharibi mwa Iran baada ya rais kushiriki katika hafla ya ufunguzi wa mradi wa pamoja wa bwawa la kuzalisha umeme kwenye eneo la mpakani na Azerbaijan. Hofu ilitanda mchana kutwa baada ya helikopta hiyo ambayo kulingana na shirika la habari la Tasnim lilikuwa na jumla ya abiria 9 akiwemo kiongozi huyo kupoteza mawasiliano. Hata hivyo, bado sababu za kutokea kwa ajali hiyo hazijatolewa. Mapema Jumatatu, mamlaka za Uturuki zilichapisha video za drone zilizoonyesha kile kilichoonekana kuwa moto na mabaki ya helikopta hiyo kilomita 20 kusini mwa mpaka wa Irani na Azerbaijan katika eneo lenye mlima mkali. Masalia ya chombo hicho yamepatikana baada ya juhudi za usiku kucha za kulifikia eneo hilo, huku hali ya hewa ikiripotiwa kuwa mbaya. Mkuu wa Hilal Nyekundu wa Irani Piri Husseini Koulivand alinukuliwa akisema kwamba hakukuwa na dalili zozote za abiria wa helikopta hiyo kuwa hai baada ya timu za uokozi kufika mahali ilikotokea ajali hiyo. Kutokana na msiba huo, kiongozi mkuu wa kidini na kisiasa wa Iran Ali Khamenei ametangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa. Khamenei pia amethibitisha makamu wa kwanza wa rais Mohamed Mokhber kuwa kiongozi wa mpito wa taifa hilo hadi uchaguzi utakapofanyika, huku mjumbe wa ngazi ya juu katika masuala ya nyuklia Iran Ali Bagheri atateuliwa kukaimu nafasi ya waziri wa mambo ya kigeni. Sasa taifa hilo lina muda usiopungua siku 50 kufanya uchaguzi ili kumpata mrithi wa Ibrahim Raisi. Rais mpya wa Taiwan Lai Ching-te ameapa kuilinda demokrasia ya kisiwa hicho huku akitolea mwito China kusitisha uchokozi wake wa kijeshi dhidi ya kisiwa hicho kinachojitawala. Rais Lai amesema, nataka kuitolea mwito China kuachana na kitisho chake cha kijeshi na kisiasa dhidi ya Taiwan na kuwa na jukumu la kimataifa la kudumisha amani na uthabiti katika ujia wa bahari wa Taiwan na kuhakikisha dunia ipo huru kutokana na hofu ya vita. Beijing, ambayo awali ilimuelezea Lai kama mtu hatari, ilijibu kwa kutotambua uhuru wa Taiwan. Katika hotuba yake aliyoitoa baada ya kuapishwa, Lai alizungumzia pamoja na kitisho cha vita kufuatia miaka mingi ya juhudi za China kutaka udhibiti Taiwan, akisema demokrasia ya kisiwa hicho imeimarika na kuwashukuru raia kukataa kuyumbishwa na nguvu za jeshi na kwa kuitetea demokrasia hiyo. Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel ametoa salamu zake za rambirambi kwa Iran baada ya tangazo la kifo cha rais wa taifa hilo Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta. Michel amesema anatoa pole kwa familia ya rais na maofisa wengine 9 wa serikali walioangamia katika ajali hiyo. Viongozi wengine wa dunia pia wameungana na Michel kutoa pole zao kwa Iran baada ya rais wake pamoja na mawaziri 9 kufa katika ajali hiyo. Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim amesema amesikitishwa na vifo vya viongozi hao, akisema bado Malaysia itaendelea kuimarisha mahusiano yake na Iran, kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya watu wao na dunia ya Kiislamu. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema rais alikuwa kiongozi mahiri aliyejitolea kuitumikia nchi yake na amechangia pia kuimarisha mahusiano ya mataifa hayo mawili. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema anamkumbuka Rais Ibrahim Raisi kwa heshima kubwa kutokana na juhudi zake za kuleta amani kwa watu wa Irani na kanda nzima. Wengine waliotuma salamu zao za pole ni pamoja na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, Japan, Italia, Pakistan, Sri Lanka, Jordan, Qatar na India. Kufika hapo ni tamati ya habari za kimataifa hapa na pale usiku wa leo. Mimi ni Huoni Mwandandila, kwako Mpoki Jafet.